Karibuni sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kuwapa kibali cha kutukumbuka kwa siku ya leo. Na mbali na hayo, namuomba Mwenyezi Mungu sana awajalie katika mechi mtakayocheza leo, ushindi uwe wenu, ushindi uwe wetu kwa ujumla. Nasema asanteni kwa hichi mlichotuletea, sio kidogo, ni kikubwa. Ingawaje nyie mnakiona kwamba ni kidogo, sio kidogo, ni kikubwa. Tena ni kikubwa hasa. Naweza nikasema kwamba mlipotia mguu wenu tu hapo getini, nadhani tayari bilioni 1 nzima imeingia katika nyumba hii. Karibuni sana, karibuni sana michezo. Nashukuru sana, asanteni.
Sisi kama mashabiki wa Simba tuko hapa kwenye hiki kituo leo, tumekuja kuwasalimia, tumekuja kuwaona ndugu zetu kwa sababu hawa ni ndugu zetu, ni watu miongoni mwetu. Tumekuja kuwasalimia na tumekuja kuwapa chochote kitu kidogo ambacho sisi tunacho, ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yao. Ni kituo ambacho nafikiri mimi sio mara ya kwanza kuja hapa, nimeshakuja kipindi cha Simba Day na tulifanya jambo kwa ajili yao. Kwa hiyo na leo pia tumeguswa. Tuna mchezo mkubwa ambao tunaenda kucheza muda sio mrefu baadaye, mida ya saa 4 usiku. Hii ni sadaka yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa timu yetu kufikia hapa ilipo sasa hivi, kwa timu yetu kupambana katika michezo ya kimataifa, kwa timu ya Simba kufanya vizuri na kupeperusha bendera ya Tanzania. Hatua hii tuliyofikia ni kubwa sana. Kwanza tunamshukuru Mungu na pia tunamwomba Mungu katika mchezo wetu wa leo tuweze kufanikiwa ili tuweze kupata ushindi na tuweze kwenda kwenye hatua ya robo finali. Hii yote sadaka tunatoa kwa Mungu na tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tunaamini kwamba sisi hatuwezi na wala timu yetu haitoweza bila Mungu. Kwa hiyo kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Na ndio maana tumeamua kuja kufanya hiki kidogo ambacho tumekileta hapa. Tunawashukuru wanasimba wenzetu na washukuru wanasimba kwenye grupu letu waliojitolea na tukaweza kufanikisha jambo hili. Ni jambo ambalo watu wengine wanaweza kaona ni kwamba ni jambo dogo, lakini kwa Mungu hili ni jambo kubwa. Kwa kumbuka wale ambao hawajiwezi, kwa kumbuka wale ambao wanahitaji msaada wetu. Kuna watu wengi wanahitaji msaada, kuna watu wengi wanahitaji kusaidiwa sehemu mbalimbali, hawana uwezo, lakini sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kwa kidogo tunaweza kutembea, tunaweza kufanya moja mbili tatu, basi tusisahau kuwakumbuka hao wenzetu wasiojiweza. Kwa mwezi huu ni mwezi wa Kwaresma kwa Wakristo, pia ni mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu, ni mwezi ambao watu wanafanya jambo jema kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kufanya yale mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuamuru kuja kuyafanya hapa duniani. Kwa hiyo kwa njia hiyo na kwa hayo yote ambayo yanatokea katika mwezi huu, sisi tunamshukuru Mungu na tunamwomba Mungu atujalie ushindi leo, tupate mafanikio na timu yetu iweze kufika mbali zaidi. Pia tunawaombea walioko katika kituo hiki, walezi wanaowalea watoto na watu wengine, tunawaombea pia kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, wasikate tamaa, waendelee kuwapambania watoto hawa na watu wengine pia. Tunajua kwamba kazi hii ni ngumu, lakini huu ni wito, sio wote wanaweza kuitwa kufanya jambo hili. Huu ni wito na hii ni baraka ambao wao wamepewa na Mwenyezi Mungu ili waweze kuwasaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo wasikate tamaa, watapata baraka yao na Mwenyezi Mungu atawabariki kila siku, na sisi wengine ambao tuko nje tutaendelea kuwatia moyo kwa kuwasupport kwa kitu kidogo ambacho tunakuwa nacho kila wakati. Kwa hiyo niwashukuru na tunawashukuru kwa kutupokea na tunaomba heri Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia kwa Kristo wanamalizia Kwaresma yao. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante. Na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kwamba tumekuja kuungamana na wenzetu wa kituo hiki, watoto wetu, vijana wetu na mama zetu kwa ajili ya kusapoti namna gani ambavyo tunajua tunapitia katika nyakati tofauti, na sisi kama Simba tukasema kutoa ni moyo si utajiri. Basi walau kwa kidogo ambacho tumekipata tukasema basi tuje kushare na wenzetu siku ya leo. Lakini pili, tuwatie moyo. Tunafahamu kwamba changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo, yawezekana zote zisiondoke kwa pamoja, Lakini tutazidi kushirikiana siku hadi siku ili mradi kuhakikisha tunaendelea kuwa pamoja. Na hii imekuwa ni endelevu kwa sababu si mara yetu ya kwanza kufika katika kituo hiki. Naamini tutakuwa wenzenu, tutaendelea kuwa ndugu zenu ili mradi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wamoja. Lakini tatu, tuwaombe kwa sababu tunakwenda kwenye mechi leo, basi sadaka hii iwe kielelezo cha sisi basi dua zetu kupokelewa kwa Mwenyezi Mungu ili mradi kuweza kushinda katika mechi yetu ya leo. Tunatambua kwamba Simba ndio mabingwa wa nchi hii. Naamini pamoja na figisu figisu zote, ila bado mbabe atabaki kuonekana mbabe. Hata kama watakuwa wanaangalia topeni hapa, lakini sisi tunazidi kuangalia zile flyover, au sivyo? Yani wa juu, au sio? Kwa hiyo sisi bado tunatazama kimataifa zaidi. Hata kama wao wanatufanyia figisu hapa ndani, basi bado wa nje ataonekana kuwa wa nje. Naamini basi dua zenu zitutangulie katika jambo la leo. Lakini tupo katika kipindi cha mwezi mfungo wa Ramadhani. Leo ikiwa ni chungu chetu cha kwanza, kwa hiyo tumeanza vyema pia. Naamini chakula hiki kitakuwa na afya bora kwa watoto wetu na kitakuwa na neema bora kwa vijana wetu. Ili mradi kuhakikisha kwamba Ramadhani hii tumeianza vizuri na tunakwenda sasa kuonesha namna gani ambavyo mwezi huu umekuwa ni mwezi wa marejeo, mwezi wa toba, mwezi wa kuweka majambo ya kiimani vizuri. Basi naamini na nyinyi tutashirikiana pamoja kwa kidogo hiki tulichokipata. Mimi niseme asante kwa niaba ya wenzangu, asanteni sana.
Simba! Simba! Simba!
Haya jamani, tunawakaribisha tena, tutafutie wadhamini wengine wenye moyo kama wa kwenu ili tuweze kupiga hatua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiy wa hifdhal mursali wa aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afia birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa adaima maghfiratika wa salamata min kulli ithmi wal animata min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakina faki ahlana wa karabati lana fi didina ma ahli alqutni unsa zakar. Rabbi wafikna wafikhum lima taltadhi qawlan wa filan kalama warzuqul kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nakhdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana wa aslih lana kulla shu'un wa akhilla bil adha minkal uyun wa kadhiyana rabbana kulla duyun kabla an ta'tiyana nusulul manun waqfir wastul anta akrama man satar wa salatullahi takhshal mustafa man ila alhaqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala alil kirami shurafa wa ala ashabil masabil hulal walhamdulillahi rabbil alamin.